Hello guys, my name is De COOLKID and you're welcome back to my YouTube platform. Yes guys, if you're new here, make sure you subscribe, like, comment and share, and most importantly, you turn on the notification bell. Our guest of today is your one and only, none other than Elvis Mushila. I don't want peace. I want problem always. So guys, and we are going to transform him from this to this. Welcome all. Hello guys, you're welcome back. Yes, as I said earlier, we were transforming Elvis Mushila from that to this. Hi Elvis.
Hi, hi.
How are you doing?
I'm fine.
Uko aje?
Niko poa.
Uko poa kabisa?
Yeah.
Mr. Peace. I want problem always.
Yeah.
Hivi Elvis, tukianza kwa swali la kwanza, tunakujua kwa majina kamili ni nani?
Elvis Mushila.
Elvis Mushila ndo jina kamili.
Yeah.
Ndo bado ni jina ya mtandao.
Yeah.
Sasa Elvis, hebu tuambie the journey of your content creation because this is above the law.
Yeah.
Hata president anashtuka, hii ni content gani na huu ni nani? Na watu wengi sana wanakuconfuse, wanasema you're from Nigeria.
Yeah.
Sasa hebu clarify, uambie watu content yako inaenda vipi so far, na wewe ni either wa Nigeria ama wa Kenya?
Mimi ni wa Kenya. Like ukiangalia content yangu, most of the time naifanya Kenya, naifanya in counties. Nimekuwa Coast, nimekuwa Nakuru, nimekuwa Nairobi, nimekuwa Kakamega, nimekuwa Kisumu. So I'm from Kenya. Hata most of my sounds za Kiswahili, hadi captions, most of my fans are from Kenya. So mimi ni Mkenya.
So higher percentage of your fans are from Kenya.
Yeah.
Na tukiangalia graph yako ya TikTok, ni wanawake ama ni wanaume, percentage wanakuwatch sana ni kina nani?
Okay, the graph is neutral, like iko neutral. So iko neutral kabisa, madem na wasee wote wame neutral kunifollow. Sina wasee wengi, wako moderate wote. Yeah.
So far so good, Elvis. How did you came up with this type of content and kwa nini uliamua kufanya hivi?
Okay, so I was trying to be unique. So like ndio mtu wa hit hii industry. You have to be unique with your own thing, right? I was trying to do some content. I was doing some interviews. Nikaona hizo haziendi, so nikachukua gown ya my mom. Nikaanza kuingia street nikifanya content. Naumwa na chawa.
Sorry. Guy.
Hey, chawa.
Chawa zinatoka wapi jamani sasa usiku?
Sasa. Hey, chawa.
Jamani Mungu, chawa wewe tulia kwanza. Shindwa shetani, shindwa katika jina la Yesu, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Uko sawa?
Okay, hizi chawa ndo zinaweza zinani keep busy.
Oh, so chawa is your family members?
Yeah, chawa.
Oh, okay. I thought nilikuwa naombea juu ni mashetani.
Zinani keep busy. So I was telling you, nikianza content creation, nilichukua gown ya my mom. Nikaanza content. Nikaanza my first video nilifanya in the streets, ika reach million of views. I started as a TikToker, but right now I'm a content creator. Yeah. That's how I started.
So Elvis. The next question. Kuna wale ambao wanasema, ama ngoja nikuulize hii hapa.
Yeah.
So inamaanisha kwamba wewe so far umefanya content ngapi? Apart from the madman, maybe kuna content zingine umefanya huko awali?
Nimefanya tu mara, I started as an interviewer, you see?
Oh, as an interviewer?
Yeah, so niko na hiyo hakuna mahali penye inaweza nipeleka. Nikaanza tu kuvaa gown nikitoa watu mbio.
Unawatoa mbio. So ni kwa sababu gani unawatoanga mbio?
Hii character unaona, ukiona niko na gown, na hiyo gown ukiona si safi. Ni chafu, si ndio?
Ni chafu kabisa.
Alafu iko na chawa. Hata hii inzi. Hata iko na chawa. Hata hii koti ukiona vizuri, si smart, imetaruka. You see? Alafu niko na nywele na niko na hizi ni good luck. Hizi zinanipea good luck.
Okay.
Like zinanipea direction. Nikiona client, client ni mtu anatoka mbio. So hizi ndo zinanipea clients.
Okay.
Yeah. Hii na hii. Na hii kitu imetravel hata kukuliko. Hii kitu imeenda all counties ya Kenya.
47 countries?
Yeah. So hii character ni ya mtu mwenye ni chizi na ni chizi kabisa, like mi uchizi yangu imepita hata 100%. Because hadi machizi wakiniona hawaoni kama hao ni machizi, wanaona kama wako normal. Yeah.
So Elvis Mushila, What challenges are you facing while shooting your contents in the streets?
Okay, challenge ya kwanza sasa ni kaa wewe
Mimi tena mimi challenge.
Umesema mi niko na chawa, so kila mtu anadhania mi ni chizi. No, I'm normal guys. Mimi ni chizi mwenye analipwa. Ushaona mtu chizi mwenye analipwa? Have you ever seen chizi mwenye anapata do?
Ndio naona the first time.
So like unajua sahii you can make money from anything, you see? I'm trying to be a mad person. Like hata niko hapa kuambia machizi, you can make money from your madness, you see?
Okay.
Yeah. So challenge ya kwanza ni hiyo, watu wanafikiria mi ni chizi. Mi sio chizi. I'm normal 100%. I'm a doctor by profession.
How old are you?
22, 22 years.
22 years.
Yeah. Nilizaliwa 23 kaa kuku.
2 or 3 kaa kuku. Okay. So Elvis, nataka usaidie watu hapa nje. Kuna upcoming content creators ambao wanasema ya kwamba oh, TikTok inalipa watu, Facebook inalipa watu, Instagram inalipa watu. Just let them know because I'm also a content creator. They ask me this question na wajibu, lakini ni kama vile hawaelewi kidogo. So unaweza waambia waeke wazi kwamba kama inalipa ama hailipi.
Imefanya nikakuwa emotional sana.
Sorry, sorry, sorry.
Imefanya nikakuwa emotional sana.
Sorry.
Unajua kwa nini? Hebu ask me why.
Why?
Unajua? Okay, content like you guys, content upcoming content creators. Like kuna nano content creators, kuna micro content creators, kuna macro content creators. Hao wote on content creators, you see? So you guys, whenever you want to start doing content, usifanye content creation ukitaka ku earn do. Juu ukifanya content creation like unataka kufanya content creation as your way of earning living, bro, utajinyonga, utakufa na stress. Do it as a passion. Me, I'm doing this shit as a passion, you know? Fanya kitu yenye inakufurahisha, ifanye from your heart, not ati unataka pesa. Ukifanya content ati unataka do, utakufa, utakunywa sumu kufe. Do it as a passion. Unajua ukifanya as a passion, kitu ya kwanza ukifanya kitu as a passion, utakuwa na consistency, and consistency ina beat everything. So ukikuwa na consistency utapata followers and numbers. We normally earn money tuki collaborate, tukifanya collaboration na brands, you see?
Exactly.
TikTok is not paying in Africa. You know why? Africa haina enough creators on TikTok ndio ikuwe monetized. The only application yenye ina monetize Africa ni YouTube, I think so, YouTube. Facebook walituambia wana monetize lakini ni wakora. Facebook ni wakora. So we 100% of my income ni from brands, and thank you to my brands. Brands zangu zote, I thank you all. Hao ndio wanafanya nakaa hivi. Yeah. So we normally earn money from brands. The only application yenye inalipa directly ni YouTube peke yake. Ndio kuna threshold at least. But Facebook, Instagram, TikTok, that's a bullshit. It's not a bullshit. Yani like hatupati pesa. In Africa they ain't paying, but Europe wapi wanalipa. So yeah.
Thank you so much, Elvis. Guys, I hope hiyo sasa imeeleweka. Upcoming content creators. Fanya ni hivyo venye amesema. It is not paying. It is only YouTube ndo inalipa watu according to number of views, si ndio?
Yeah.
Aya.
Swali zikuje.
Swali zikuje. Sasa Elvis, wacha turuke kidogo turudi kwa your background. Sasa tuambie story yako. Does your mom know that you're doing this? Wazazi wako ama wako?
Wako, wazazi wako.
Wako. Wako kwa kaunti gani?
Wazazi wako hayuko hii Kenya. Wazazi wangu wako majuu. Yeah.
So do they support what you do ama?
Yeah, 100%. My dad is my number one fan. Like the guy mwenye alinipea, unajua for you to start content creation lazima ukuwe na a way of logistics, lazima ukuwe na do, lazima ukuwe na nini. Nacheki. So imagine day one mzee ananipea do, alisponsor my journey. Yeah, so my dad is my number one nini fan supporter. Hadi ananiambia, ananipea idea, ananiambia sasa ukienda shoot ya next sasa utokee na panga. Nacheki. Utokee na ndio hii alisema ya next utokee na panga.
Niliona uko na silaha yako, sijui mbona unaacha props nyuma.
So my dad ndio ananipea hizi ideas. And thank you so much my dad and my mom, I love you. Mwah, alinipea gown.
So what about your brothers and sisters ama ni wewe peke yako?
Niko me, I'm the only boy. Hao wengine ni masisters wangu. Nawapenda sana. Mwah.
Haya sana, mnapendwa sana. So Elvis Mushila, where do you see yourself in the next 5 years?
Wow. Hey, okay, hii ni kitu ingine. Acha niwaambie sasa nikiwapoint na hii panga.
Wacha kuwapoint na panga. Unajua unawashtua, unajua wewe ni madman.
Okay, hii ni kitu ingine. Sahi, do you know who the most followed person in Kenya on TikTok?
I think it's De COOLKID. Ama unadhani nani?
Is Moya David. Moya David ako na ni 4.9 to 5 million hapo.
Oh.
The most followed person in Kenya. 4.9 million. No. Mimi nataka nikuwe the most followed person in Africa. You see? In the next 5 years nataka nikuwe na more than 20 million followers. That's why I'm working harder and hard. So in the next 5 years, I mean, hata in the next 1 year, I'll be the most followed person in Kenya.
So Elvis, do you plan to change your content?
No. I can't do that.
Kwa nini?
See, I want to be unique. Mimi ni msee niko unique. Ushaona nani akivaa gown anatoa watu mbio? No one.
Emek Leonard.
I dare you. No. Whatever he's doing and whatever I'm doing is totally different.
Exactly.
Yeye anavaa gown safi, mimi navaa gown chafu. And I have, unaona, navaa, no.
So, Elvis, in real life, now we want you in real life. Are you really mad? Ushtukangi usiku hizi vitu zako zinakufuatafuata? Uogopi kama zitakuja kama ndoto? Ukikimbiza watu, mama wenyewe ameanguka huko anapiga nduru. Ushtukangi?
Hapana, I'm a very cool person. In person niko so cool. And I'm a joker. Oh, me by this day lia.
Kwa nini uli?
Sijai kumbuka, sijui last time nikulia ni siku gani. Mi niko jovial 100%. Mi ni kucheka, kutoa jokes za ufala. Mi kulia, mi I don't remember crying, but huwa tuna sometimes naweza kuwa low for seconds, but me crying, me doing anything bad because of some things, no. Yeah, me niko poa. I'm okay.
So, Elvis, how do you handle the negative comments in your posts? Ama unanga negative comments?
Ziko mingi sana. As long as I'm earning from my shit, I don't care about them. Mi napata do bana. I'm earning from this shit. Sio jokes, napata do. So whatever you're going to say, me I don't care. As long as mi pesa inaingia kwa bank, pesa inaingia kwa M-Pesa, check inaingia kwa bank. I don't care with the negativity. Yeah.
So Elvis Mushila, uko na team huko nyuma ambao wanakusaidia kushoot, your team members.
Yeah.
So how does it feel to work with them?
Okay, first and sijui niseme aje, kitu ya kwanza kabisa. Unajua mtu hawezi work peke yake.
Exactly.
Kuna some human beings in my back wenye wakongi on camera, wako off camera. They're doing a very amazing job, you know? For me, nikuwe Elvis Mushila, for me to be a brand, kuna some people wako behind that. And I'm very thankful to them. Tulianza now day one and we are still together. They edit my videos, they post, they do everything. Kila kitu, wana manage kila kitu. So I normally thank, huwa na thank kabisa. Yeah, without them mi singekuwa mimi. Yeah, director, my manager, kila mtu. Linux, you know? Yeah.
So Elvis Mushila, there are young toddlers outside there who are looking after you. Wanasema, "I want to be like Elvis Mushila nikifika 13 years old," upcoming talents. Unaweza waambia nini? One word for them.
Unajua sasa hii Kasongo, Kasongo and his people. Kasongo na watu wake saa hii wametumaliza. So there's no job for youngins, you know? For youngins hakuna job. You guys, you are working hard. Comrades wanateseka, comrades wanalala njaa, wanapewa mahelps, wanasoma. Alafu umeinama 4 years in university, 6 years uko university unainama, una graduate. Alafu unakuja unapiga tena 10 years una tarmac, unatafuta job. No. Sahii gava imetumaliza sana vibaya. So hakuna job kwa youths. Wazee ndio wanapewa job saa hii, unacheki? Wazee ndio wanakuwa employed, vijana hawapewi kazi. Gava ndio inatutesa, high taxation, there's no job kwa youths. So I'll encourage them, I'll urge them. Waanze tu kupiga content, you know? Content iko sawa, we piga content. If you have something to do on camera, if you have something to do on camera, we piga bana. It will pay you. It doesn't matter ita take how long, you see? Inaweza take 2 years, 3 years, but ikianza kulipa, inalipa poa.
Yeah, I urge you guys wenye mmefanya, like so mimi nimefanya medicine. Mimi am a medic by profession, but I'm doing this shit. You know why? Juu ya gava sahii inatutesa. Sahii gava inatesa vijana, unacheki? Kuna watu wengi sana huku nje wamesoma, kuna papers, but hawafanyi kitu, wanavuta tu bangi, wanakunywa pombe, wanakula jaba, you see? Yeah. Because of what? Hakuna job. So wewe ukiona unaweza fanya kitu mbele ya kamera, piga. Utapata do.
So guys, patience pays. So tukimalizia malizia, Elvis Mushila, one word for your fans. Unajua kuna wenye wanakupenda hapo hivyo nje, waambie one word.
Okay, you guys, I love you so much. My fans, my friends, my family, you know? Wale wase unipe advice, wale wase unifollow, wale wase ucomment kila siku, wale wase ulike kila siku, wale wase ungoje tu video yangu, wale wase ukutana na mimi kwa street wananiambia, "Hey, Elvo, mimi ni fan wako bana. Ile video ulifanya jana ilikuwa kali," you see? Like, mimi nawapenda sana. Thank you so much. Unajua without you guys mimi singekuwa hivi. Nawapenda sana. Nawapenda sana.
Thank you so much, guys. I've been your host, De COOLKID, and maybe sasa tupatie handles zake za social media. Kuna wale ambao ni upcoming wanataka kukufollow, wakupate wapi?
Mimi naweza nipata YouTube, TikTok na Instagram. Yeah, jina tu ni Elvis Mushila.
Elvis Mushila.
Yeah.
Guys, I've been your host, De COOLKID, Elvis Mushila, on every platform. And I'm De COOLKID. Like, comment, and share, subscribe, and turn on the notification bell. Thank you so much, guys.